Babake hajawahi kuongea naye ni muda mrefu sana.
Wewe naye baba yake anaungana na wewe?
Yaani nakwambia familia nzima muungana na mimi, hatumtaki huyu mtoto. Yaani akiachana naye mambo ya kijamii aliyokuwa nayo, akiachana naye wazazi watampokea kama kawaida na familia yote itampokea. Lakini kama akiendelea naye mambo, hatuwezi kumpokea kwa kweli. Mimi mwenyewe mama mzazi naongea hivi. Mimi mwanangu yani ni mtihani, mtihani.
Mtihani.
Sitosema mengi. Sitaongea mengi.
Ni siri.
Ni siri. Ila akija nitampokea. Na ndugu zake wote wako lazi, wako tayari na mimi. Wakija, akija, tutampokea vizuri tu. Akishaachana na mambo yake. Lakini akiendelea naye, familia tunamwachia Mungu.
Sitaki hii safari niondoke mwenyewe, nataka niondoke nanyi mashabiki. Maks Media kwa habari za uhakika. Msisahau kusubscribe chaneli yetu, tunawapenda sana.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media, popote pale ulipo, siku ya leo tumepata bahati ya kukutana na mama wa Tajiri Chui, au sio bwana, mamake Tajiri Chui ambaye alikataa gari, alikataa zawadi ya gari kutoka kwa mwanaye Tajiri Chui. Sasa leo tumepata bahati ya kukutana naye, tunataka tufahamu kwa nini yeye alikataa gari alilopewa na mwanaye Tajiri Chui. Mama, shikamoo.
Marahaba, bali wema, habari ya saizi.
Kwema? Habari ya kazi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, sijui na wewe pole na kazi.
Niko poa, uko poa kabisa mama?
Mimi niko poa kabisa.
Mambo yanaendaje?
Namshukuru Allah, mambo yangu yanaenda.
Mwaka mpya tumeupokeaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu nimeupokea vizuri sana, tukakuwa niko mzima, maana wengine saizi wako mahututi, wengine wameshazikwa, wengine wako sakala mauti. Kwa hiyo sisi tuko bado tuna nguvu zetu, tuseme Mungu ashukuriwe.
Okay, tujitambulishe.
Mimi naitwa mama wa Tajiri Chui.
Mama wa Tajiri Chui.
Ndio.
Okay, wewe ndio uliyekataa gari, wadi ya gari.
Ndio mimi.
Okay.
Nikataa zawadi ya gari.
Kwa nini ulikataa?
Na mwaka mzima mwanangu sijamuona. Afu anatuma watu, mpelekeni gari kwa mwanangu. Mimi sitaweza kuichukua gari wakati yeye sijamuona usoni mwaka mzima. Kama mama siwezi kujisikia vizuri. Nipokee zawadi wakati yeye sijamuona. Hiyo sio kweli, sikupokea zawadi yake ya gari.
Ukupokea zawadi yake.
Kwa sababu maisha yake yenyewe mwanangu sielewi. Ni tajiri, wanaita tajiri kwenye mtandaoni, anavuma sana. Anaitwa Tajiri Chui. Ni ana hela mbaya. Hata mimi mamake sina. Nimemzaa yeye mpaka kumlea mpaka kufikia hapo sijakuwa na hela. Biashara yangu ndio ilikuwa imemsomesha yeye mpaka akafikia umri hapa. Mwenzangu ana hela nyingi.
Kwa hiyo umekataa zawadi ya gari kwa sababu mwanao hukutegemea kama angekuwa na utajiri mkubwa kiasi hiki.
Vibaya mno, ndio maana nimekataa. Inaweza kawa jeneza, unaweza kupanda tu ukasema hey, mwanangu kaniletea zawadi, unafurahia gari, zawadi ya mwanangu. Unaweza kukaa kwenye gari unakuta gari hilo linayayuka, wewe unabaki chini.
Unabaki chini. Kuna mtu yote labda alikwambia kwamba uikatai zawadi ya gari kwa sababu unaona kama mwanao umuelewelewe?
Hapana, mimi mwenyewe tu nimeikataa kutokana na mazingira yake siyaelewi, maana siyaelewi tena, siyaelewi, siyaelewi na siyaelewi.
Ni wewe mwenyewe tu. Okay. Mazingira gani ambayo uyaelewe ya mwanao?
Mwanangu yule amejiunga kwenye vyama vyetu hivi wanavyoita vya mitandaoni, wengine wanakuambia jiunge au bila kafara. Naona mwanangu ndo kajiunga huko.
Umejuaje?
Mimi naona tu kwa sababu sio kwa pesa zile.
Sio pesa zile.
Sio kwa pesa zile zilizokuwa nazo magari kwenye mitandao, yani anajulikana yeye tu. Hamna mtu, hata Diamond sasa hivi hajulikani kama anavyojulikana yeye.
Oh, inajulikana yeye. Kwa hiyo unahisi moja kwa moja atakuwa amejiunga.
Moja kwa moja kajiunga 100 kwa 100.
Na kitu kingine ambacho kinakuonesha wewe kwamba huenda labda mwanao yupo huko.
Kuna babu yetu mmoja ishafariki. Alikuwa ameanza kuparalyze ghafla tu. Ghafla tu mtu amelala na amka au kaparalyze, mara mate namtoka mara dakika. Babu yetu kafa. Mara wengine mpaka sasa hivi wako matemate tu yanawatoka. Wewe utafikiri vipi?
Huko kwenu. Huko kwenu.
Huko kwetu huko. Sasa wewe kama ni wewe mwandishi habari, wewe utafikiri vipi? Hata wewe utakuwa utamuelewa huyo mtu?
Sasa ugonjwa tu kawaida.
Hapana, sio ugonjwa wa kawaida. Sio ugonjwa wa kawaida.
Kwa hiyo babu yake ameparalyze.
Na shafariki.
Ashafariki. Alikuwa na umri gani?
Alikuwa na umri wa miaka kama 80 hivi.
80. Sasa ugonjwa kawaida ni uzee huo.
Hapana, sio uzee. Uzee ule ilikuwa nganga alimzaa anaenda shamba na analima vizuri. Wewe ghafla tu hata wewe huwezi kukubali. Wewe yule mtoto wetu, yule mwanangu mimi mwenyewe simkubali hata kidogo.
Kuna ndoto labda zozote huwa unaota usiku
Nyingi sana, nyingi sana huwa naota mwanangu ananifanyia mambo mengi ya ajabu.
mambo ya ajabu.
Mpaka sasa hivi, mpaka juzi nimeota ana chumba kimoja hicho kina mavitabu, amekaa humo ndani anasoma.
Yani anasoma, yani kuna mpaka nimeota kama hicho chumba kina mafuvu.
Kina mafuvu.
Kina mafuvu. Na yani ningekuwa na uwezo wa kwenda kwake, ningetaka kwenda kukiangalia kile chumba vizuri, maana ndio zilivyoniletea ni moja kwa moja na nahisi moja kwa moja hicho chumba kipo hivi.
Yaani umeota kwamba yeye yupo kwenye chumba ambacho haingii mtu yoyote au kuna mtu mwingine anaingia?
Yaani haingii mtu yoyote, yani ni yeye tu ndo anaingia katika hicho chumba. Wala hata dadake anakaa naye haingii kwenye hicho chumba. Dadake ananipigia simu ananiambia, mama, huyu kaka mimi simuelewi, ana chumba kimoja hicho anaingiaga usiku, hatari. Kwanza ukienda kwenye gari lake unakutana ana maudi, ana mapete ajabu ajabu, mambo mengi tu mwanangu anayofanya. Kwa hiyo hata ndugu zangu wengine hawamkubali kutokana na mambo yake.
Kwa hiyo kuna baadhi ya ndugu nao wamemkataa.
Wanamkataa vibaya, tena hawamkubali, anawapa zawadi anakataa, wanawapa zawadi anakataa. Sasa na mimi nazikataa kwa sababu nikiweza kupokea ndugu zangu wanaweza kusema huyu mama lake na mwanae, lakini mimi sitaweza kuchukua kwa sababu ndugu zangu sitaki wanihisi vile alivyokuwa mwanangu anavyohisiwa vibaya, na mimi sitaki kuhisiwa kama anavyohisiwa mwanangu.
Kama ambavyo unaona kwamba mwanao unaona unakuwa na muhisi kwamba amejiunga na hicho chama. Licha kwamba sidhani kama utakuwa na uhakika kwa asilimia kubwa. Wewe unajilinda vipi?
Mimi kujilinda kwangu nishaenda kwa wachungaji, kwenda kujiombea mwili wangu ukae vizuri, yani chochote kile kibaya kitakachonitokea, yani kiwe kinamrudia mwenyewe. Na mimi mwenyewe vile vile nikasema sikubali, mwanangu siwezi kumwacha akawa hivi. Nikaenda kuwafuata wachungaji, nikawafuata mashehe, nikawapeleka pale kwake ili wamuombee. Mwanangu alikataa. Unajua alikataa?
Alikataa.
Mbio tena alitimiwa na kufunga mageti yake mbembe. Mamna kumuingiza mtu ndani humu. Marufuku, yani mtu akiniingiza mtu ndani mnampiga, mimi nakuja yani nitamkata kata mapanga. Umeona? Mimi nikasema mtoto ndo kageuka alikuwa hali hiyo. Basi sasa mimi nilichokiamua sasa hivi, lolote naliwa kanikate mapanga mimi mama yake. Nitakwenda kumkamata nampeleka kwa Mwamposa kaombewe.
Utaenda kumpeleka kwa Mwamposa.
Akaombewe. Yaani nitakwenda mwenyewe anikate mapanga.
Utamshikaje?
Nitamshika tu. Nitamshika tu. Nitamshika, tasukumana mpaka kwenye gari lake tunaingizana, washa gari twende.
Akubali?
Akubali nimpeleke kwa Mwamposa tukaombeane pale, mambo yaisha. Hayo mambo ya mengine ya kidunia aliyoyafuata kutaka utajiri wa haraka aachane naye.
Wewe utajiri wake wewe toka amekuwa tajiri, hakuna kitu chochote ambacho ulikula?
Mimi sijala kitu chake. Mpaka hivi unavyoona sijakula kitu chake.
Kweli? Hujakula kitu chake.
Chochote kile sijakula. Sasa wewe kaniletea gari. Mara kwanza alinitengenezea nyumba nikaikataa. Nyumba hiyo nyumba gani wewe mtoto unakuwa unatengeneza nyumba kubwa namna hiyo uje uniweke mimi? Hii nyumba sitakuwa ya makafara. Hii nyumba itakuwa kafara, nikiingia tu mimi mwenyewe kwanza ikawa kafara, nikaikataa nyumba. Akaniletea gari nimekataa. Vile vile akaniletea simu nimekataa. Sasa hivi vile kuna kitu gani nitakachokuwa nimekula? Sijala.
Mbona yeye alisema kwamba alikununulia simu na hiyo ndio inayokusababisha wewe ukatai zawadi zake kwa sababu unamwangalia mtandaoni unamuona tajiri Chui.
Aliniletea simu nilikataa. Alileta gari kwanza. Nilikataa. Mara pili akaona mama nimempelekea gari kakataa. Mdogo wangu njoo. Mdogo wake ile akaja. Hebu nenda kwa mama kule mpelekee zawadi ya simu. Maana nilimpelekea gari kakataa, hebu nenda wewe kama wewe. Tuangalie atapokea hiyo simu au ataikataa. Umeona? Basi kweli mimi ile mdogo mwanangu alivyokuja pale, mama mimi nimerudi likizo, habari ya mwaka mpya sina nini nini, tukakubaliana pale, nikamwambia safi. Basi akaniambia mama kuna mzigo nimeleta. Mzigo gani? Wa simu. Kakupa nani huu mzigo wa simu na wewe umetoka likizo juzi?
Umepata wapi hela?
Umeipata wapi hela kununua simu? Akanambia oh, hii simu nimepewa na kaka. Nikaishika ile simu nikaiangalia, nikamwambia shika. Alivyoishika ile simu nikamwambia sasa kama kakako kakutuma uniletee mimi mashetani, si uniletee mimi majini, si uniletee mimi manini, sitaki simu yake, rudi naye simu yake. Mama kweli kaka akanambia tu nikuletee simu kama zawadi, mama naomba upokee. Nikamwambia sitopokea simu ya aina yote, naomba utoke na simu yako. Sitopokea simu mimi, nipokee simu ya nini? Kwani mimi sina simu, hata kama nitakuwa na kiswaswadu, lakini ni mradi nini? Mawasiliano. Ondoka na simu yako.
Unaongea upo serious kabisa.
Serious kabisa, siwezi kumuongopea au kujiongopea mwenyewe. Yaani ni serious hivi hivi ninavyoongea na wewe na nini nimeongea na hivi hivi. Sitaki simu wala sitaki gari yake, sitaki nyumba yake, ila akija yeye nitampokea mwanangu.
Babake inasemekana kwamba hajawahi kuongea naye, ana mwaka si wa 8 si wa ngapi. Kuna ukweli gani?
Ni kweli babake hajawahi kuongea naye ni muda mrefu sana.
Wewe naye babake anaungana na wewe?
Yaani nakwambia familia nzima muungana na mimi, hatumtaki huyu mtoto.
Yaani akiachana naye mambo ya kijamii aliyokuwa nayo, akiachana naye wazazi watampokea kama kawaida na familia yote itampokea. Lakini kama akiendelea naye mambo, hatuwezi kumpokea kwa kweli. Mimi mwenyewe mama mzazi naongea hivi.
Huwezi kumkopea.
Sitokubaliana, sitompokea. Sitompokea kabisa.
Kwani wewe hicho chama unakijua kwamba kinafanyaje?
Si ndio anasema wanaua watu.
Kinaua watu. Hicho chama unachojua wewe ambacho amejiunga mwanao.
Kinaua watu.
Aliwahi kudokeza labda siku moja kwamba mama, mimi nataka nijiunge na chama fulani?
Mimi hajawahi kunidokeza, lakini unavyojua watoto wakishakutana makundi na wenzao wako katika vyama hivyo, lazima wanaungana, naambia twende bwana. Kama mzazi wako kama mwingine anakwambia kashakula chumvi nyingi yule. Mimi naingia. Kwa hiyo naenda naona ameingia kwa sababu anatona wazazi wake tu labda kidogo alhamdulillah tuna chumvi nyingi tuliokula. Kaenda wakajiunga labda hata kutoa makafara. Lakini mimi kwa sababu na madua ya Mwenyezi Mungu hata nitoa kafara.
Hawezi.
Hawezi.
Na huwa anafanya dua kila siku.
Kabisa vibaya mno. Namuomba Mwenyezi Mungu kila ninavyolala.
Kila unapolala.
Kila ninavyolala na kila siku na ninavyoswali lazima nimuombe Mungu. Na hata kama akija kwa mazingira yote, yani ataishia mgongoni na kudondoka huko anaondokea huko.
Kuna kitu gani kingine ambacho kinakutishia kwake uendelee kumkataa mwanao kwamba endapo atakubali kumrudia Mwenyezi Mungu basi utampokea? Kitu hicho ni kipi ambacho wewe labda unakiona tofauti na kuota ndoto ambayo uliota kwamba yupo kwenye nyumba, kwenye chumba fulani ambacho anasoma?
Mimi mwanangu yani ni mtihani.
Mtihani.
Sitosema mengi. Sitaongea mengi.
Ni siri.
Ni siri. Ila akija nitampokea. Na ndugu zake wote wako lazi, wako tayari na mimi. Wakija akija, tutampokea vizuri tu. Akishaachana na mambo yake. Lakini akiendelea naye, alhamdulillah tunamwachia Mungu. Aendelee na mambo yake.
Kwa hiyo akiacha mtampokea.
Tutampokea yeye. Kwa kuwa ndugu anamkubali toka zamani. Ndugu zake wanamkubali na wanampenda vibaya ndugu yao. Lakini sasa kutokana na mambo aliyojiunga, hata kama ni wewe uweze kumkubali.
Sawa, wakati unamlea mwanao alikuwa ni mtoto wa namna gani?
Mtoto yule alikuwa na mambo ya maajabu ajabu. Mtoto toka akiwa mdogo, alikuwa na mambo ya maajabu ajabu mengi sana. Yaani mtu ni yani mtoto yani si hata si nisemeje, ngoja tuiache tu kama alivyo.
Kama alivyo.
Tuiache hivyo kama alivyo mwandishi wa habari. Mimi nasema hivi kwa kweli mwanangu ananitia uchungu. Yaani hapa anavyoongea nasikia uchungu mkubwa sana, tamani yani nipige kelele watu hapa waje wanisaidie, labda watanipata kunibembeleza na wao wakanisaidia kunibembeleza yule mtoto tumpeleke kwa Mamposa.
Okay. Kwa hiyo cha msingi nataka kumpeleka Mwamposa akaombewe, lakini yeye hataki.
Kwa Mamposa akaombewe. Yeye hataki. Yule ana pepo. Mashehe wameenda kwake kawafukuza. Mimi mwenyewe nilienda siku moja kanifukuza. Maana nilishika msahafu wangu nikasema ngoja niende nao msahafu pale. Maana ningeenda kupiga dua pale mwenyewe naona kama kulikuwa kuna vitu huko ndani huko vingechomoka kama vyote. Lakini nashukuru alinishia getini, alivyoona mama amebeba nini hicho? Yaani anaona kama alinijua kuna kitu nilichobeba na kunifukuza. Lakini safari hanifukuzi, nitamkamata peleka kwa Mamposa.
Neno lako lipi kwa wazazi wa mama kama wewe, kwa vijana wao ambao wanachipuka tu kuwa na utajiri ambao haueleweki, wazazi wenyewe hawajui chanzo cha utajiri wa watoto wao ni kipi?
Mimi nasema hivi, hiki kizazi chetu cha 2000 hiki, Mwenyezi Mungu naomba akiombee dua. Dua lake, kwa sababu watoto wameshajiunga kwenye mambo ya Freemason, nachowaombea dua kwa Mwenyezi Mungu waache. Kama kuna watu waliokuwepo wapo kwenye lengo, kwenye mambo hayo, kama alikopo mwanangu, mara moja naomba waache.
Mara moja naomba wao.
Waache.
Okay, pole sana.
Nishapoa mwanangu.
Naona ongea kwa uchungu.
Vibaya mno, naumia hapa, naumia muda mwingine nikifikiriaga hata kula siku.
Una watoto wangapi?
Mimi na watoto watano.